Yani hakuna favor zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi, ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand? Na mimi pale niko msichana peke yangu, akiongezeka mtu Anjella, akiongezeka mtu mwingine, ndo familia inazidi kukua, ndo vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, ametutoa, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava. Kwa hashindwi kumrebrand Anjella, kwa kamtoa D-Voice kweli.
Kamtoa D-Voice, asije akasema hatujamtaja.
Kwa tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapo.
Hapo hapo nataka la kumalizia, ndugu zangu, samahani, la kumalizia.
Kumalizia.
Umezungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini uko na wewe. Hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho.
Yeah. Kweli umenikumbusha. Unajua dada yetu amekaa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sije nikatoa siri za lebo bure, ila najua ana project yake.
Yani.
Kwa hiyo she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo.
Okay.
Namheshimu na naijua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi, WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke.
Iweke sawa.
Sasa natumai maybe labda Anjella amepata nguvu sasa hivi. Sema neno.
Sema neno
Sema neno.
Tabasamu.
Anjella.
Sema neno tukuone hapa.
Kwa kweli mimi nashukuru sana dadangu Zuu, lakini pia ni jambo ambalo sikutegemea. Haujaipa familia na haujaipa furaha mi, haujanipa furaha mimi, umeipa furaha familia yangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa niaba tena ya familia yangu, nakushukuru sana.
Amina.
Barikiwe.
Amin. Thumma amin.
Anjella, unatamani nani awe wa kwanza kukaa siti yako ya kushoto?
Kwanza hapa nina timu kuja kupokea gari.
Okay.
Kwa hiyo watu wapo wa kupanda.
Which is good. Mm.
Yeah.
Furaha sana.
Sana.
Haya waandishi jamani, acha watu
Jamani imetosha
Ila bora
wakalale.
jamani.
upande huu.
Acheni mtu akaenjoy gari lake.
Si bora upande huu lakini usafi.
Wewe usinitie na nini maneno.
Ndivyo pia unajisikiaje na wewe kwa sababu simu yako ndo yametokea yote haya leo?
Alafu Diva.
Mm?
Alafu Diva.
Eh.
Simu yako hiyo, simu yako hiyo hapa.
Simu ya Diva muone.
Mi nahisi tu ni wakati wa Mungu ulikuwa ni wakati sahihi.
Imeleta matunda.
Kabisa.
Yaani hamna maneno ya zaidi wala ya ziada. Ila nilifurahi zaidi nilipomsikia bosi wangu pembeni pale. Sababu mimi ningeweka wapi sura yangu?
Sure.
Unajua eh? Nikawaacha walale, alhamdulillah tumeamka tuna gari na tunatamba nalo.
Mimi ni mbea wewe.
Lavi Lavi imetoa gari.
Ni mbea wewe.
Yeah.
Lavi imetoa gari.
Kwa kweli, kwa sababu mimi jana ndo mara ya kwanza unajua kumuona Anjella. Na nikamuuliza kwa nini umechelewa? Si interview mwisho saa 5. Lakini ifika 5 kama dakika 10, right? Yeah, so akanielezea matatizo yake, unajua anatemea Bolt, sijui vitu gani. Kaona man, sijui kwa nini Mungu yani aliniambia mwambie achukue simu ampigie Zuchu amwombe gari. That is what really happened. Kwa hatukupanga, hata Zuchu mwenyewe she was in a huge surprise.
No.
Even when she said like, yes, hata kesho, mimi mwenyewe I was like, are you sure? You know, leo hapa Kim yule anajua nilikuwa niko Karembeza went for dinner. Basi kila ninapoona simu ya Kim na Onesmo nahisi gari labda hakuna. Lakini nafika hapa nini nakuta kila kitu tayari kimeandaliwa. And the more surprise ambayo alitufanyia, the surprise kubwa zaidi kwamba kuna magari mawili yeye mwenyewe achague. Kiukweli Zuchu mimi nampenda sana. She's a very strong woman, lakini mostly yeye ni superwoman. Zuchu ile definition ya ile nyimbo na ringa iende kwa wanawake wote. Yeah, na nafikiri wanawake lazima tu empower each other.
Kabisa, yeah.
Yani empowerment ya Zuchu iendelee kwa kila ambaye anahitaji msaada na asaidiwe.
We have.
Kabisa, alikuwa na uwezo kwa umri wake kuwa mbinafsi. You know, ishara kwanza, ishara kwa mamangu Mama Khadija Kopa, mama umezaa. Mama umezaa.
Amin jamani. Kwanza kafurahi sana.
Yani kabisa kabisa.
Kafurahi, dua zinamwagika utasema nampa yeye hiyo gari.
Kabisa. Anjella, we are so proud of you kiukweli, tuna karibu Wasafi hapa wana upendo wewe.
Kafurahi sana. Sana. Nimeona upendo wao.
Kabisa kabisa, yeah.
Yani don't hesitate. Ache kusema na you know this is good for both of us, kwako wewe na kwangu mimi. Hivyo tunavyoenda kushirikiana, mashabiki zako watanipokea na Mashabiki zangu watakupokea, and from there kuna Mawasafi Festival, kuna Manini Festival.
Kabisa.
Kama nyimbo yetu Mungu akijalia ikahiti, basi nadhani mlango mmoja utafungua mwingine. Kwa jamani, mmenisikia hapa. Nyimbo nishamtumia, anajua nilimtumia mchana.
Kabisa.
Nikamwambia kabisa kesho tukasimamie recording, ili tarehe 30 bibie aje na ujio mpya wa collab yetu. I hope you're happy.
Kabisa. Hajategemea as well.
I hope you're happy. You have to be happy kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kabisa. Kabisa. Kitu kimoja Zuchu, naomba niongeze. After having that interview, watu wengi walikuwa wanazungumzia issue ya mguu wake.
Yeah.
Na alivyoingia studio nikamuuliza ni kiasi gani kuchangia huo mguu ili ukatibiwe India, kwa sababu Tanzania wamesema hawawezi. Na naomba nimpe shout out Halima Kimwana, aliniDM aka insist kuongelea hii issue.
Oh.
Nikamwambia kwamba tulisha, yeah, very important.
Which is very important.
Nikamwambia Diamond Platnumz is my boss, man. You say it, you name it, you get it. No discussion.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi Wasafi Media guys, sijaambiwa niseme na management, lakini tunaweza kufanya fundraising ya milioni 100 kwa Angela kwa ajili ya ende akatibiwe huu mguu India. Kiukweli kabisa vipindi vyote tunaweza tukafanya, wanasiasa, wanamuziki.
Okay. And I'm willing to participate, na mimi mwenyewe nitakuwepo katika watu watakaotoa watakaotoa na natoa rai kwa wadau mbalimbali.
Yes. Kwa hiyo kabisa
Sio tu lazima wa burudani, wa afya, mtu anayeguswa.
wadau. Yeah.
Sasa hivi tunaanza course mpya ili mwenzetu akatibiwe. Afya ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, na sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kuguswa na hili.
Akatibiwe mguu kweli. Angela, she's crying. Usilie mama.
Toa kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu, binti wa Kitanzania, mdogo wetu, hana haja ya kuona aibu kwa sababu kusaidiana sio aibu.
Kabisa. Mdogo wetu.
Sisi wote tunaweza tukakutwa na maradhi ambayo hata hizo savings zetu tulizoziweka zinaweza zisitutoshe.
Kabisa.
Kwa hiyo waandishi wa habari, mkawe maambasada wazuri wa kutangaza hii tuliyoianza, na yeye mwenyewe atachagua msimamizi wake mzuri ni nani.
Kwa kutangaza. Kabisa.
Tutaendelea kuipigia harambee mpaka tutakapoona imetimilia. Na mimi I'm one of your people, na mimi nachangia. Yaani kama ukijua mchango wangu hapo upo.
Na mimi nitachangia.
Yeah.
Na hii ndio Wasafi FM, Wasafi TV, wasema hii ni yetu sote.
Asante. Yeah. Kabisa.
So karibu sana. Una chochote cha kuongea Angela?
Pole. Usilie Angela, usilie. Nyakati za furaha hizi Angela. Nyakati za furaha hizi Angela, nyakati za furaha Angela.
Uko pale na mic hapo.
Nashindwa kuongea, lakini Mungu akubariki.
Mungu atubariki sote.
Jamani, kubwa zaidi mimi ni shukurani. Sina lingine, nashindwa kuongea, ila naomba mnielewe. Ni shukurani na machozi ya furaha. Naomba
Kama ndoto Angela.
Cry.
Ni kama ndoto Angela.
sana.
Jana alisema hajalala.
Na nikikumbuka posti zako
Mimi nakwambia Zuchu, you are heaven sent.
Hamna, Mwenyezi Mungu tu.
Wewe you are heaven sent of course. Hata kama kuna Mungu kuna nini, lakini being a woman kufanya unachofanya Zuchu, this is not small thing. This is really big kiukweli kabisa. Angela, una chochote cha kumwambia Zuchu yani kiukweli kabisa, tuwe wa kweli?
Kashaniambia she is very thankful, it's enough.
Ah, ongezea jingine.
okay, labda pengine Zuchu, hii love ya wewe kwa Angela kama mwanamke mwenzako rasmi ilianzia katika kipindi gani? Au sababu Diva alifanya hivyo na wewe ukaona upite nao?
Mi wameni surprise, lakini either way it's for a good cause, kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mwenzetu. You know? Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh, anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it.
Tena Subaru.
Yani tena, yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii. Na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Angela, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo wa kukugusa vikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alichofanya Diva. Kwa hiyo This is more than hii sio msaada, hii ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote. So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mi nimetumika kama daraja tu, au Diva ametumika kama njia